Na ni kutokana na kuongezeka kwa idadi ya watu kila siku katika jamii, ambapo pia makaratasi ya plastiki na chupa matumizi yake yanaongezeka na kuharibu mazingira yetu. Muraya aliamua kubuni mbinu itakayosaidia kumaliza vijikaratasi hivyo na chupa kupitia teknolojia aliyozindua ambayo itazalisha makaa ya kupikia nyumbani na mafuta ya dizeli kwa mashine.
Help in the conservation of the environment. So mazingira yetu tukiangalia kuna takataka kila mahali. Kila siku watu wanazidi kutumia plastics, na vile vile tunaona population growth also inachangia pia kwa ile namba ya plastics ambazo zinazidi kutumika.
Kwa siku moja, Muraya anasema kuwa anazalisha makaa magunia 8 hadi 15 na lita 1800 ya mafuta ya dizeli. Anaeleza kuwa mbinu hii mpya ina manufaa kwa kuwa inatumia kipande kidogo cha ardhi ikilinganishwa na kutupa takataka kwenye uwanja mkubwa, na pia takataka alizokusanya haziwi kero kwa umma, kinyume na ilivyo hutupa ovyo na kuloa maji na kusababisha kufunga kwa mitaro ya maji na taka na pia kusababisha magonjwa.
Na pia tuna hizi chupa na bidhaa vyote, hata raba inatoa mafuta mzuri sana. So tuliweza kutengeneza system hii kutokana na baadhi ya shida ambazo tunazidi kukumbana nayo kwa mambo ya waste disposal. It is a challenge globally, na ukiangalia sasa hasa hapa Trans Nzoia pia imekuwa ni challenge kubwa. Wakati kama huu ukiangalia kama statistics zinasema about 140 tons of plastics zinakuwa generated kila siku.
Emma Muthoni, mkazi wa Kitale, anapongeza juhudi zake Muraya na anasema kuwa tayari anashuhudia mabadiliko kinyume na ilivyokuwa hapo awali.
Mimi ninafurahia hii kazi Muraya anafanya. Hii kazi itatusaidia sana kwa sababu hii kiwanja inaweza tumika kwa njia nyingi sana. Tena hii takataka ni chukizo kwa kila mtu.
Hata hivyo, Muraya anasema kuwa anakumbwa na changamoto kama vile mazingira bora ya kufanya kazi, haswa eneo la mabanda, pesa za upanuzi wa mradi huo, na anaomba washikadau wengi kama vile serikali ya kaunti ya Trans Nzoia kujitolea na kushirikiana naye. Kwa sasa Muraya anasema kuwa anasubiri barua kutoka kwa halmashauri ya ubora wa bidhaa kuwapa kibali cha kuendeleza kuzalisha mafuta na pia kufanya utafiti zaidi ili kuimarisha mradi huo ambao huhifadhi mazingira yetu. George Njoroge, K24, Trans Nzoia.